Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibati lilmuttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu wa ala alihi wa man tabi'ahum bil ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd, qala Allah ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala: ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama: ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ati alhasanata tamhuha wa khaliqin nas bil khuluqin hasan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwani fillah, awalan usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu, kwanza hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ihsani na mapenzi makubwa ambaye ametujalia kwayo. Mapenzi ya kwanza kabisa siku zote huwa nasema ni ile kutujalia kuwa ni Waislamu, lakini mapenzi ya pili ni vile kutuwafikisha kuweza kutekeleza amri zake, lakini pia anatuwafikisha Allah subhanahu wa ta'ala kutokana au kwa utaratibu sahihi aliyotufundisha kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, kuna watu leo wanamfuata Mwenyezi Mungu lakini si katika sheria zile au katika taratibu zile ambazo Uislamu unavyotutaka. Sasa kama Allah anamwafikisha mtu halafu akawa ni mwenye kutekeleza zile sheria zake kwa mfumo na taratibu alizokuja nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima tumshukuru sana Allah. Bi maana hiyo ni hidayah. Ndio Allah akasema, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Hii ndio ihsani kubwa na ya kwanza kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi miongoni mwetu neema hii hatuitambui wala hatuioni. Kwa nini? Ni kwa sababu ya ile takwa. Takwa ndiyo inampa mja au muumini, inamfanya aweze kujua uthamani na ubora wa kile anachokifanya, na sio thamani na ubora tu, lakini na kukilinda na kukihifadhi, ambao ndio kukichunga. Kwa nini? Kwa sababu hii ni amana tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na amana siku zote, ndugu zangu, huwa inahifadhiwa kwa gharama yoyote, kwa hali yoyote. Tumepewa swala kwanza, tumepewa imani, tumefundishwa imani na Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna ya kuilinda imani, lakini pia tumeletewa swala na Mtume sallallahu alaihi wasallam tuitekeleze kwa taratibu.
Lakini pia tuihifadhi na kuilinda kwa ule wakati. Leo kinachogomba, kinachosumbua ni kulinda wakati. Wengi miongoni mwetu hatutambui thamani na ubora wa wakati, lakini tukiangalia katika tarehe salafu saleh walivyolinda, walivyotambua thamani ya wakati na wakaulinda, Allah aliwaridhia. Wao walikuwa radhi na Allah na Allah akawaridhia. Kwa nini? Kwa kuulinda wakati, kuuchunga wakati, kuhifadhi wakati. Kila kitu kilifanyika au walikifanya ndani ya wakati. Kwa hivyo usia wangu wa leo kwangu mimi na kwenu ndugu zangu, bado tupo katika kulinda wakati, katika masaili mutafarriqati. Leo mwanandoa aweze kuitambua ndoa yake ni wakati. Muislamu aweze kuulinda Uislamu wake ni wakati. Muumini aweze kuilinda imani yake ni wakati. Mcha Mungu aweze kuulinda ucha Mungu wake ni wakati. Haya, huo umri wenyewe ili tuweze kuutumikia vyema ni wakati. Ndio Allah akasema baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal asr innal insana lafi khusr. Ni sura maarufu, lakini pia ni aya maarufu inafahamika. Hivyo basi, kutokana na haya, leo tuko ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu. Aljuma iliyopita tulimalizia mwaka 1445 Hijiria, Dhulhijja. Leo tuko Muharram, ambao ni mwaka au almaarufu tunasema mfungo 4, lakini ndiyo mwaka wa kwanza, mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo Muislamu mwenyewe anapaswa kuyatambua, na Muislamu akitambua atajua namna ya kuchunga wakati wake. Adhuhuri aiswali kwa wakati, al-asr aiswali kwa wakati, maghribi aiswali kwa wakati, al-isha aiswali kwa wakati, alfajiri aiswali kwa wakati. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, anatuambia kwamba hana amana na mtu ambaye hachungi wakati wa swala. Maana siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa na nafasi kubwa kubwa ya uombezi. Sasa kama mtu huyu atajinasibisha kuwa yeye ni Muislamu, halafu yupo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akawa hana sifa ya huo Uislamu, lakini pia akawa hana sifa ya huo umma wa mwisho, habari yake itakuwaje Waislamu? Ndipo pale mtu unamuona kabisa huyu ni Mtanzania, lakini wakili wa Tanzania hatoki. Kumbe siku nyingi alishabadilisha uraia bila yeye kujitambua. Ana sifa za watu wa Rwanda, uraia wake unasoma yeye ni mtu wa Rwanda, mtu wa Burundi huko. Ndivyo itakavyokuwa siku ya Kiyama, ndugu zangu. Kwa hivyo tuchungeni sana huu wakati.
Wakati ndiyo amali na si wakati kwamba ndiyo pesa kama inafahamika kwa baadhi ya watu walio wengi. Wakati ni amali na sio mali kama jinsi tunavyosikika au kusikia watu wakizungumza hivyo. Ndugu zangu, Aljuma iliyopita tuliyazungumzia haya masala mutafarriqat kwa moja ya aya ndani ya sura Ar-Ra'd, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tulizungumza namna ambavyo tukaelezana mfumo, tabia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haibadiliki ila isipokuwa watu wenyewe waweze kubadilisha mfumo wa maisha yao na dhamira zao zibadilike katika kumwelekea Allah. Hivyo basi tunaona kaumu mbalimbali zilizotangulia au zilizopita, namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliziangamiza kwa kuzipa adhabu kali kwa kule kupinga sheria za Allah, kwenda kinyume na utaratibu wa Allah. Kwa hivyo ni vivyo hivyo na sisi ndugu zangu, kama tutakwenda na utaratibu wetu au mfumo wetu wa kimaisha, lazima Allah atatuadhibu tena adhabu iliyokuwa kali. Mfano wake ni kama hivi leo. Leo ulimwengu au dunia inahalalisha ndoa ya jinsia moja, mapenzi ya jinsia moja na mambo mengine machafu maovu kama mfano wake kama hivyo. Kwa tabia kama hizo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kadaabi ali firauna walladhina min qablihim, kama vile vile alivyowaadabisha, alivyowaletea adhabu watu wa Firauni na wale ambao waliotangulia kabla ya watu wa Firauni kwa kule kukadhibisha neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hakuangalia mali zao, hakuangalia maguvu yao, hakuangalia sifa zao za kiulimwengu. Allah aliendelea kuwaadhibu kwa kutotekeleza sheria kwa taratibu zile ambazo Allah anazozitaka. Kwa hivyo na sisi ndugu zangu, kama tutatekeleza kwa namna tunavyotaka sisi, lazima Allah hatutuelewa. Kwa hivyo hawa ndugu zetu waliweza kukufuru neema za Allah, Allah akawaadhibu. Kwa hivyo walikufurisha aya za Mwenyezi Mungu au walizipinga aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa fa akhadhahumullahu bidhunubihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawachukua au akawaadhibu kwa madhambi yao, kwa kule kukadhibisha sheria na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi tunaona ni jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halazimishwi kubadilika au kubadilisha tabia zile wanazotaka wanadamu ndio Allah azifuate.
Isipokuwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka ndivyo mwanadamu anatakiwa afuate. Kwa maana hiyo sasa tunajifunza nini hapa? Kumbe Uislamu haumfuati mtu. Na tunaposema Uislamu tunasema sheria ya Allah haimfuati mtu, isipokuwa sasa mtu sasa anatakiwa aufuate Uislamu. Kwa hali hiyo sasa ndiyo sisi tukatakwa na Allah tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale yote ambayo aliyokuja nayo. Ingawa Allah alitoa udhuru katika baadhi ya ibada, kama huwezi kusimama basi ukae, huwezi kukaa ulale, lakini sio uache. Huwezi kufunga basi utoe kafara. Hakuna sheria ya Allah ikawa mtu akawa na hiari. Mwenyezi Mungu kutuletea hizi sheria ni kwamba kwa 100% anatambua kwamba sisi tunaziweza, sababu yeye ndiye ametuumba na hizi sheria yeye ndiyo ameziweka. Na Uislamu wetu sisi ndugu zanguni ni Uislamu wa kimaumbile. Kwa hali yoyote sisi tunatakiwa tuwe tayari. Basi kwa hivyo ndugu zangu, leo tuko ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu, tunatakiwa tubadilike. Kama tulikuwa tuna zile fikra za mwaka uliopita, tuachane nazo tena, ndo tuzidishe kutekeleza sheria za Allah, kujipinda, kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anampenda mja yule mwenye kujikurubisha kwake. Katika hadithi iliyohadithiwa na Hafsun ibn Ghiyasi kutoka kwa Ash'athi kutoka kwa Hajmi, anasema kutoka kwa Ibrahim qala auha Allahu ila nabii min anbiyai bani Israil, anasema alishushiwa wahai kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa mitume wa Bani Israili. Mmoja ya mitume wa Bani Israili alishushiwa wahi kutoka kwa Allah akisema hivi, anqul, kwamba sema, waambie, liqaumika, watu wako. Awaambie vipi? Awaambie nini? Nasema innahu laisa min ahli qaryatin wala ahli baitin, hayuko yoyote au laisa min ahli qaryatin, hakuna kijiji chochote au kitongoji chochote au mji yoyote au min ahli wala ahli baitin, wala familia yoyote wala kaya yoyote wala nyumba yoyote, yakununa ala taati llahi, ambayo watakaokuwa katika taa ya Allah, kama ni nchi, mkoa, wilaya, kitongoji, kata, mtaa, nyumba kumi, lakini kaya, familia, hawapo watu hao wakawa wakadumu katika kutekeleza sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema fayatahawaluna minha, Wakabadilisha kutokana na hizo sheria za Allah ila maasiyati, kwenda katika kumwasi Allah. Hao watu wakawepo watu wa namna hiyo, anasema illa tahawala lahum mimma yuhibbuna ila ma yakrahuna. Haipatikani kaumu yoyote ambayo inamcha Allah au familia yoyote ikawa inamcha Allah kisawasawa, halafu ikawa kaumu hiyo au watu hao watakaokuwa wanamcha Allah alafu wakabadilisha maisha haya ya kumcha Allah wakamwelekea Allah kwa kumwasi. Anasema illa tahawwalu lahum mimma yuhibbuna ila ma yakrahuna, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawabadilishia na kuwaelekezea huko huko ambapo wao ndio wameona sehemu ya maisha yao au vile wanavyopenda wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuamrisha uswali swala tano, wewe unaswali Ijumaa mpaka Ijumaa mathalan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaka wewe ukishakuwa baligh, aqil, mumayyiz, uoe au umuozeshe mwanao, hapo unasema maisha magumu, utakuwa na maisha magumu hivyo hivyo. Kijana anakuja kuposa kwenye nyumba yako na unajua unamuona kabisa ni mcha Mungu, halafu unataka milioni 5 wakati uwezo wa kumhudumia mwanao yeye anao kwa biashara yake au kwa hali yake, lakini ukataka tumkomeshe kwa kumtaka gharama kubwa ya mahari. Basi Allah hatobadilisha fikra zako hizi, isipokuwa atakupeleka huko huko kwenye ushenzi. Ndio utaona unapata wajukuu wasiokuwa na baba, leo na baba huyu, kesho na baba yule, hivyo. Kwa nini? Kwa sababu umekwenda kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kama na sisi hatutobadilisha mfumo wa maisha yetu, tukawa sisi tunafanya mambo kwa matamanio ya nafsi zetu au kuiga watu fulani, lazima tutapata madhara makubwa. Ndio mfano wa leo, kipindi cha mvua ni kidogo, kipindi cha jua ni kikubwa, kirefu. Leo wanaomwabudia Allah wachache, wanaomwasi Allah wengi. Ukiangalia adhana ya kwanza imeadhiniwa, safu moja haijai, na kila Muislamu hawi Muislamu ila isipokuwa amejua sheria na amezifuata sheria, ndio anakuwa Muislamu. Na hawi muumini ila isipokuwa ni yule ambaye amejinyenyekeza kwa Allah na kujikurubisha kwa Allah katika sheria zake, bila kujali wakati huu ni mimi na hali gani, nina njaa, nina maradhi, nina nini. Kaka nimesikia wanakimu, msalimu wanakimu. Idha nudiya lisalati min yawmil jumaa fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'. Waislamu, tumwombeni Allah atuongoze tuweze kutambua Uislamu wetu. Semeni amin. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe tayari sisi wenyewe kuweza kusoma Uislamu wetu. Itakuwa ni mtihani mkubwa na madhara makubwa na majuto ndani ya maisha yetu ya kidunia, makaburini mwetu, lakini pia na milele akhera, Kama tutakwenda na majina tu ya kina Ali, Othmani, Aisha, nani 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 nani, bora tu uitwe mti, sababu wako watu ambao walikuwa wanaitwa majina ambayo ukimtaja hapa unasema wakina Kaabu, lakini Allah hakuangalia majina ya kina Kaabu, aliangalia matendo yao yale yaliyotoka katika nini, vifua vyao. Allah akawaridhia na wao wakawa radhi na Allah kwa matendo. Sasa sisi leo tunajinasibisha na majina mazuri, mpe mtoto Fatuma, mpe mtoto nani, lakini huyo mtoto humwadabishi kumjua Allah. Haya, hilo jina linasaidia nini? Si balaa tu. Kwa tubadilikeni kwanza sisi wenyewe. Shule zikifungwa huko, madrasa hazina watoto. Juzi madrasa moja imefungwa huko Kisarawe, na pia wote nimeona mitandaoni, madrasa imefungwa mpaka itakapokamilisha taratibu za kiserikali. Tunaona tunafanya jitihada gani? Au hizi jitihada tukazifanyia kaburini? Mimi nashangaa sana kuona kwamba mtu hataki kuitii serikali. Kama huwezi kuitii serikali, hata Mungu huwezi kumtii. Kwa hivyo tumuombeni Mwenyezi Mungu atuongoze na atuafikishe katika sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala kuzitambua vizuri. Tusogeeni, tunyosheni safu inshallah kwa ajili ya kusikiliza hotuba. Subhanallah bihamdi, subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala mursalin.